Kina Petro wanatuambia tusome kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, kwa sababu Biblia imerekodi matendo yetu tuliyoyafanya baada ya kuagizwa kazi ile. Na siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu alipotushukia alituongoza kwenda kuifanya kazi ya Mungu, na Roho Mtakatifu alitufunulia hilo jina. Kwa hiyo siku ya Pentekoste Petro alisimama akitambua majukumu yake, Roho Mtakatifu akiwa amejaa ndani mwake. Na kama mtu wa Mungu mwenye uchaji wa kiroho ataelewa ya kwamba siku hii ya Pentekoste hakuwa Petro anayeongea, sababu Petro kwa asili alikuwa muoga, aliwakimbia Wayahudi. Lakini hapa Biblia inaonyesha Petro kwa ujasiri alisimama mbele ya Wayahudi, anawahukumu Wayahudi, akiwaambia Wayahudi ya kwamba nyinyi ndio mlimsulubisha Yesu. Unaona, aliwatwisha Wayahudi hukumu ya kwao. Sasa utaelewa ya kwamba kilichokuwa ndani ya Petro hakikuwa kitu kingine kilichokuwa kinamsukuma, sababu asili yake ni muoga. Ule uoga uliondolewa na nini? Ile hofu iliondolewa na nini? Yale mashaka aliyokuwa nayo yaliondolewa na nini? Ni ule Roho Mtakatifu, Mungu mwamba wa vizazi, yule mfalme wa wafalme alikuwa ameshuka ndani mwake katika umbile la Roho Mtakatifu, na ndio alikuwa akifanya kazi yake katika ile saa. Kwa hiyo ile wakati ule hakuwa Petro, alikuwa ni Roho Mtakatifu ndani ya Petro anasema. Roho Mtakatifu ndani ya Petro alikuwa anasema nini? Baada ya mahubiri ya kwake, baada ya maneno aliyotoka kuyasema, wale watu walipoyasikia yale maneno, walipochomwa na mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tufanyeje sasa? Tunataka tuokolewe na sisi, tufanye kitu gani? Sikia kile Biblia inachosema, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari ule wa 37 mpaka 38. Biblia inasema hivi: walipoyasikia haya wakachomwa na mioyo yao. Kina nani walioyasikia haya? Ni ile jamii ya watu iliyokuwa imewazunguka wakati ule. Katikati ya wale ambao walisema hao wamelewa na wale wengine walisema ya kwamba walimtukuza Mungu kwa kuona ya kwamba wanamwadhimisha Mungu kwa maneno makuu mno. Wakachomwa na mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Tufanyeje sasa? Mioyo yao iliumia baada ya mwenendo wao mbaya, maisha yao mabaya, mioyo yao iliumia. Kwa nini tumeishi namna hii? Mioyo iliwachoma. Na wewe pia inabidi moyo ukuchome kwa ajili ya maisha yako, tabia zako, mwenendo wako, ibada zako za sanamu ambazo umekuza kuzifanya. Chomwe na moyo kwanza, huzunika ndani ya moyo. Kwa nini nimekuwa hivi? Kwa nini nimeishi ubaya huu wote? Kwa nini nimeishi vitu ambavyo vingeniangamiza mimi mwenyewe, vingenipeleka mwenyewe kwenda kuzimu? Kwa hiyo wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Mstari wa 38. Majibu ya Petro yalikuwa nini? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe. Petro akawaambia jambo la kwanza inabidi kufanyaje? Kutubu. Amewaambia tubuni. Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Nisiingie leo kwa kina kuhusu mambo ya kutubu. Nizungumzie tu ubatizo. Unaona? Petro akamwambia tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Petro akawaonyesha njia ya kupata wokovu wa ndugu zetu wapendwa. Aliwaambia kwamba tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake nani? Yesu Kristo. Petro akafunua jina. Roho Mtakatifu ndani ya Petro akafunua jina kwamba kumbe sio kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ila ni kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Inabidi ukabatizwe namna hiyo, na ukibatizwa namna hiyo kuna faida mbili kubwa unazipata. Ya kwanza ndiyo ondoleo la dhambi unalipata, na cha pili unachokipata unapata ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kumekuwa na uigizaji mwingi sana kuhusu Roho Mtakatifu leo ndani ya makanisa. Wengine wanawafundisha watu sema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Baadaye anamwambia mtu kama tayari umeshapata Roho Mtakatifu.
Mwingine anasema ya kwamba wewe sema tu mama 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 mama, mwingine anaambiwa tayari umeshapata Roho Mtakatifu. Wengine ni kwa vitambaa, mtu anapuliza kitambaa hivi anaanguka chini, mtu anaambiwa tayari kapata Roho Mtakatifu. Kwenye Biblia hakuna mtu hata mmoja alimpokea Roho Mtakatifu kwa njia hiyo. Kama na wewe mtazamaji wangu ni miongoni mwa watu waliopokea Roho Mtakatifu kwa kuambiwa rudia maneno, ujue ya kwamba hicho kitu ulichokipokea kikuwa sahihi. Njia sahihi ya kumpokea Roho Mtakatifu ni hii hapa: ubatizwe kisahihi ndani ya maji mengi kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kwanza upate ondoleo la dhambi zako, na pili unapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Petro akalifunua jina kwamba jina ni Bwana Yesu Kristo. Na ukisoma kwenye maandiko utaona mitume hawakuwahi kurudia lile fumbo la Bwana Yesu la Mathayo 28:19. Mathayo 28 ni fumbo, mtazamaji wangu mpendwa. Mathayo 28 ni fumbo ambayo wewe inabidi ulifumbue. Ni kama vile mwalimu anakupa hesabu 2 mara 2 anakuandikia sawa sawa, 2 mara 2 ni sawa sawa na 4, ndio majibu. Lakini ukisema 2 mara 2 ni sawa sawa na 2 mara 2, haujapata. Na hakuna mwalimu mwenye akili timamu anaweza kumpa vema mtoto mwanafunzi ambaye amerudia 2 mara 2 sawa sawa na 2 mara 2. Hawezi kumpa vema mtoto wa namna ile. Kwa hiyo Mathayo 28:19 ilikuwa ni fumbo ambalo wanafunzi walifumbuliwa na Roho Mtakatifu aliyekuwa anafanya kazi ndani mwao. Na sisi leo kama tunadai tuna Roho Mtakatifu, inabidi Roho Mtakatifu atufunulie vile vile alivyowafunulia kina Petro na kina Yohana na kina Paulo. Kama tuna Roho Mtakatifu yule yule. Tunaweza kuongeza andiko lingine, Matendo ya Mitume sura ya 4, sura ya 8, Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 14 mpaka 16. Utaona andiko lingine ambalo linashuhudia ya kwamba watu walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo, sio kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na mitume waliokuwa wako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ushahidi wa andiko la pili unaonyesha ya kwamba mitume waliobatiza watu ndani ya maji mengi kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Tunaweza kusoma andiko lingine tena, Matendo tena ya Mitume sura ya 10 mstari wa 47 na 48. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 47 na 48, utaona kwa mara nyingine tena kuna watu pale wanabatizwa kwa jina la Bwana Yesu, sio kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kuashiria ya kwamba watu walitambua Baba sio jina, Mwana sio jina, Roho Mtakatifu sio jina. Matendo ya Mitume sura ya 10 Biblia inasema, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe? Kwa hiyo ubatizo unapaswa kuwa kwenye maji. Unaona, ubatizo unapaswa kuwa kwenye maji. Kuna mafundisho mengi sana leo, mengi, teolojia ziko nyingi sana zinazozuia watu wasibatizwe. Nataka nikwambie mpendwa mtazamaji wangu, kama unakutana na mafundisho namna ile, ujue ya kwamba uko chini ya ushawishi wa adui. Kimbia mara moja, achana na kukaa na kumsikiliza mtu wa namna ile anayekwambia ya kwamba ubatizo haupaswi kuwa kwenye maji. Angalia hapa, Paulo mtume aliyetumwa na Bwana Yesu anasema ya kwamba ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe? Watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi. Tuendelee. Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Akaamuru wabatizwe kwa jina lake nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo Petro kwa mara nyingine anatuonyesha ya kwamba ubatizo ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hilo ni andiko la tatu nimekupa. Andiko la nne ninakuongezea, unaweza kusoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume tena sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 5, utaona tena ya kwamba watu walibatizwa kwenye maji mengi kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Tutasoma pale. Ikawa Paulo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, alikutana na wanafunzi kadha wa kadha. Akawauliza, je, Mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Aliwauliza wanafunzi, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Na walikuwa waaminifu sana wa watu. Majibu yao yalikuwa nini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Kwa hiyo Paulo moja kwa moja aliposikia hao watu wamemjibu, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia, moja kwa moja alijua wamekosea ubatizo, sio kitu kingine. Ndio maana na yeye aliuliza kuhusu ubatizo, akasema basi mlibatizwa kwa ubatizo gani nyinyi? Maanake huko ubatizo mmoja tu ambao kwa huo ukibatizwa lazima upokee Roho Mtakatifu. Ukibatizwa nje ya huo huwezi kumpokea Roho Mtakatifu. Matokeo yake utakutana na matengenezo mengi ya kuaminisha ya kwamba ulipokea Roho Mtakatifu, na wakati huo ni uongo. Roho Mtakatifu wa kweli njia yake ya kuja ni hapa. Kwenye andiko la kwanza nimekuonyesha, na kwenye ile andiko la mwisho linakuonyesha tena ya kwamba njia ya kupokea Roho Mtakatifu lazima kwanza umebatizwa ndani ya maji mengi kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hawa hapa walimkosa. Akawauliza basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Maanake walibatizwa kwenye maji mengi, isipokuwa kuna jina likutamkwa. Tuendelee. Paulo akasema Yohana alibatizwa kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Mstari wa 5. Walipoyasikia haya wakabatizwa. Maana yake nini? Walirudia kubatizwa. Kurudia kubatizwa, mpendwa wangu, sio dhambi. Adui amepofusha fikra za watu leo kwa kuambia ya kwamba ukishabatizwa mara moja huwezi kubatizwa, na wakati huo ubatizo ambao amewafundisha watu sio sahihi, na amewafunga watu mle kwa kuambia ya kwamba ukibatizwa mara moja usibatizwe tena. Lengo lake ni nini? Watu wapotee waende kuzimu. Lakini mpendwa wangu na nitazama, nataka nikwambie, kama ulikosea kubatizwa, kurudia ubatizo sio dhambi. Hawa hapa unaona ya kwamba walikosea kubatizwa na ilibidi warudie. Ndio maana Biblia inasema walipoyasikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Na mimi ninakuomba wewe mpendwa mtazamaji wangu, kwa kuyasikia haya na wewe ukabatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa, huo ndio ubatizo sahihi ambao utakuletea wewe ukombozi uliokuwa mkamilifu. Inabidi ubatizwe ndani ya maji mengi kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Jina la Yesu inabidi litamkwe, hapo utapata ukombozi. Na kitu kingine cha kuongezea hapa sasa hivi ni kwamba ubatizo unabatizwa kwa kulazwa chali. Batizo nimesema ziko nyingi mno. Adui amewafanyia watu ujanja mwingi sana ili awaue watu. Ubatizo unabatizwa kwa kulazwa chali, kwa sababu ni kifo. Mtu anapozikwa anazikwa chali. Huwezi kukuta mtu anazikwa amezikwa amechuchumaa. Hakuna kitu kama hicho. Kuzikwa unazikwa chali. Kwa hiyo sasa inabidi ulazwe chali, sio kuchuchumaa namna hii. Inabidi uwe umelazwa chali. Kama umebatizwa kwa kuchuchumaa sio sahihi. Kama umebatizwa kwa kulazwa namna hii sio sahihi. Inabidi ulazwe chali huku likiitiwa jina la Bwana Yesu Kristo, na bila kiungo cha kwako chochote kuonekana. Sio unabatizwa mguu unapanda juu unaonekana namna hii. Unabatizwa koti lako liko juu ama nini shati lako liko juu. Unaona, kama ni dada kitenge chake kinaonekana. Hapo hujabatizwa. Sababu kubatizwa ni kuzikwa. Kuzikwa inabidi kila kitu cha kwako kinafukiwa. Kila kitu cha kwako kinabidi kifukiwe. Huwezi kukuta kwenye makaburi mtu amezikwa nani sanda yake iko juu au suti yake iko juu au mkono wake uko nje. Huwezi kukuta kitu kama hicho. Kuzikwa, mtu anazikwa mwili wote unapotea kwenye ardhi. Na wewe inabidi uzikwe mwili wako wote unapotea ndani ya maji. Hapo ndio unakuwa umezikwa. Na ukibatizwa hivi sasa, ukiwa umeamini kisahihi kwamba Mungu yuko mmoja mwenye nafsi moja, alichukua, aliyaona mateso yangu, aliona shida zangu, aliona magumu yangu, akaamua aje duniani hapa aishi badala yangu, ayabebe mateso na laana zangu na kwenda kufa pale msalabani. Na huyu hakuwa nafsi ya pili ya Mungu isipokuwa ni Mungu mwenyewe, ili mimi niweze kuokolewa. Ukiamini hivi kwa moyo wako wote na kwenda kubatizwa ndani ya maji mengi, kisahihi ndani ya maji mengi, Kwa jina la Bwana Yesu Kristo lazima uokoke. Hapo utakuwa umeokoka na hatari ya mambo ya ulimwengu huu, nguvu za giza, ushirikina, laana, mikosi, utakuwa umeokoka navyo. Lakini pia utakuwa umeokoka na ghadhabu ya Mungu, lakini pia utakuwa umeokoka na kuzimu. Na tena maisha yako yatapata badiliko sasa, kwa sababu utakuwa umefanya kitu ambacho kimempendeza Mungu kulingana na agizo lake. Kwa hiyo maisha yako kuanzia hapo utayaona yakibadilika, utasumbuliwa tena na asili ya dhambi. Utaona ya kwamba ukiwa unayashinda yale ambayo yalikuwa yanakushinda. Bwana Mungu akubariki sana, na kukumbusha kuweka comment hapo chini kama una kitu chochote kile unataka kuuliza, unataka kujua, weka comment yako chini hapo, nitaikuta, nitajibu swali lako kwa njia ya video, nitajibu comment yako kwa njia ya video. Kama unaona ya kwamba tutawasiliana kwa WhatsApp, namba hizo hapo zinapita, utachukua namba zangu za WhatsApp au kunipigia kwa njia ya kawaida, hakuna shida. Wewe uwe huru tu kuwasiliana na mimi. Kama uko Tanzania hapa, utawasiliana na mimi kwa njia ya kawaida. Kama uko nje ya nchi, utawasiliana na mimi kwa njia ya WhatsApp, tutakuelekeza kitu cha kufanya. Sisi imani yetu iko karibu dunia nzima. Kwa hiyo usije ukawa uko Zambia, uko Kongo, uko Burundi, uko Rwanda, uko Marekani, uko Ujerumani, uko sehemu yoyote ile unahofia kusema ya kwamba oh, nimelisikia hili neno sasa huko Ujerumani nitabatizwaje? Wewe niandikie, nitakuelekeza mahali kanisa lilipo na utapata huduma hii ya ubatizo vizuri, na wewe utakuwa miongoni mwa watu wanaojiandaa kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni, ukiwa na uhakika kabisa uko katika njia sahihi aliyoiandaa Mungu kwa ajili yako. Bwana Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine.